Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia neema ya afya na uzima, neema ya Uislamu, neema ya bahari hii. Leo tuko maeneo ya bahari hapa. Nimeona afadhali niwapatie mawili matatu ama faida katika bahari hii. Haya maji ukiangalia ni maji yanayoingia. Haya ni maji yanayoingia. Ukiangalia vizuri ni maji yanayoingia haya. Yanaingia saa hii. Unapata? Ukiangalia vizuri ni maji yanayoingia. Kwa hiyo kupeana faida mbili tatu kabla sijaondoka mahali hapa, basi kwa bahari hii unaweza kuitumia, hasa maji haya yanayoingia yana faida nyingi sana. Kwa yule ambaye amepotea katika njia za kishirikina, basi unaweza tumia maji haya ili kumvuta. Kwa yule ambaye amepotea katika njia za nguvu za giza, yani amepotea, amekimbia, yani amefanyiwa ushirikina, kwa ajili ya kwamba apotee, basi kwa maji haya unaweza kuyatumia katika faida hiyo ya kumvuta yule ambaye amepotea. Pia katika maji ambayo yamejaa, yakishaingia hivi huwa yanajaa kabisa mpaka unaona yanapiga mawimbi. Yana faida yake pia katika mambo ya kupambana na majini, mashetani, kupambana na uchawi, basi unaweza tumia maji hayo ya kujaa. Na kuna maji yanayotulia, maji ambayo yametulia hayana mawimbi, yamejaa kisha yametulia, huwa hayana mawimbi, pia yana faida yake. Hizo ni faida kedekede. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu na siri na asrari. Hiyo ni bahari. Pia kuna hizi takataka, kuna takataka za kwenye mapango. Hizi takataka za kwenye mapango pia zina faida yake. Zina faida yake katika masuala ya tiba. Kwa yule ambaye alisukumiziwa ya kwamba asirudi tena nyumbani, wale ambao wako Arabuni wale, wako na miaka 20 hawaji nyumbani, kila wafanyalo angalau warudi nyumbani, hawaji, yani wamesukumiziwa huko wakae huko milele. Basi unatumia hizi taka ambazo ziko humu mapangoni humu, tunaziita kusindikwa. Mijikenda tunaita kusindikwa. Hizi taka hizi ambazo ziko humu mapangoni humu. Hizi taka ambazo ziko humu mapangoni, basi hizi ni tiba kubwa sana kwa wale ambao walisindikwa. Hizi ambazo ziko humu mapangoni humu. Hizi umenipata? Kwa yule ambaye amesindikwa. Kwa yule ambaye amesindikwa atachukua hizi taka. Hizi taka hizi zina faida nyingi sana. Hizi taka zina faida nyingi sana kusindikwa. Kwa hiyo inshallah taala hizi taka unazichukua kisha unazikausha, kisha unatengeneza bukhuri. Bukhuri kama hizi unatengeneza bukhuri. Hizo ni taka kwa yule ambaye amesindikwa, yani amesukumiziwa huko asirudi daima kwao nyumbani. Wale watu wa Arabuni wanapenda sana kutengenezewa mazingara hayo. Kwa mazingara hayo basi insha Allah taala utatumia hizi taka hizi ambazo zimesindikwa humu, ya kwamba huwezi toka. Sasa hizi ndio zinatengenezwa kwa kutumia nguo yake ama picha yake, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba amfanyie wepesi ule uchawi ambao amefanyiwa, ya kwamba asirudi, ule uchawi ambao amefanyiwa asirudi nyumbani, basi aweze kusaidika biidhnillahi, aweze kurudi nyumbani. Na zile takataka ambazo ziko kule ufuoni kule, zile pia nazo zina kazi yake maalum. Zile pia zina kazi yake maalum katika mambo ya tiba.
Hizi taka ambazo unaziona hapa ufuoni, hizi pia zina faida yake katika masuala ya tiba insha Allahu taala. Na ndugu zangu katika imani, nimekuja hapa kwa ajili ya mambo fulani fulani. Sasa nikaona afadhali nisiondoke hivi hivi bila kupata sadaka. Kwa hiyo hii ni sadaka naipeana kwa yule ambaye anajua afanye, ambaye hajui basi insha Allah taala atafika ofisini na atahudumiwa katika masuala hayo ya tiba insha Allah taala. Ustadhi Wembe hapa kutoka sehemu ya Mombasa Bilali huku Likoni. Basi wabillahi tawfik.